Kaa na sisi venye umekaa na sisi. Hata siku ingine ulikuwa uko Makueni na Kawaya mkafanya jambo mzuri sana sana. Asante sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, nisamehe tu, najua nimekeuka protocol kwa sababu ya masaa, lakini hiyo tia Makueni wamekuja delegation kubwa sana. Na Mbaluka is a serious fighter. Kama angesema kitu hatungepata nafasi ya kuishi huko. So thank you. Your Excellency, mimi ile masaa yangu ningeongea, wacha niseme ndio hao watu wamechukua nusu yake. Mambo yangu ni machache sana kama mbunge hapa, na unayajua kwa sababu tumeongea mara mingi, lakini kwa sababu niko mbele ya wadozi wangu, wacha nikukumbushe. Jambo la kwanza, mtu anaitwa Rais William Ruto ako barabara iko Kitui East, ananiambianga Nimrod, hiyo barabara ni yangu, usiniambie tena. Na kwa sababu aliniambia nisimwambie tena, na wewe hujai niambia nisikwambie tena, wacha nikwambie hiyo, uende umkumbushe. Na kwa sababu hajawahi kukwambia usimwambie, mimi ndio nimeambiwa nisiseme, na mimi ukimkumbusha atakumbuka. Barabara inaitwa Chuluni Zombe Mwitika, 44 kilometers. Hiyo barabara Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati ilichaguliwa na Jubilee alikuja hapa my homecoming na akatoa hii barabara yetu kutoka kwa county akaiweka kwa Kenya, na akasema the first 44 kilometers will be tarmacked. Hawa watu wakisikia, tukafuruga mwaka 5, ikiisha karibu William Ruto akakuja akiwa deputy president pale kwa kiwanja mahali umeshuka, kiwanja ikiwa imejaa. Yeye mwenyewe akasema hii barabara iko kwa mpango yetu, hata tumeweka kwa advertisement kana natende, na hii barabara itawekwa lami. Na kutoka siku hiyo, wakati nilienda kumkumbusha tena Nairobi, akaniambia Nimrod, hiyo barabara ni yangu, usiwahi niambia mambo yake tena, nitafanya. Kwa hivyo ukifika, kwa sababu tumekubaliana wewe hujakatazwa, mkumbushe ile barabara yake ya Kitui East bado haijawekwa lami. Na kwa sababu tuko na shares, tuanze hiyo barabara na phases. Tukiweka 44 kilometers kila mwaka kilomita 10, ingine kilomita 10, ingine kilomita 10, by the end of 4 years tutakuwa tumegonga 44 kilometers. Your Excellency. Na hiyo kama inaweza fanyika, hao watu wangu kusema ukweli ni watu wako na imani. Vile unaonanga niko na imani na William Ruto na wewe, ni watu wako na imani na William Ruto. Wanamuelewa, wanajua atabadilisha hii nchi, na tulikubaliana kama watu wa Kitui East tusiwekwe siasa ya upuzi. Sisi tutasubiri tukiwa na amani ya kwamba Ruto atatengeneza nchi na tutamsupport mpaka atengeneze nchi kama Kitui East. Kana atenda na maito. Hii mambo sisi ya kuambiwa oh sijui maandamano, oh sijui mbolea, oh sijui chakula, oh sijui nini, hii hatusikiangi. Sisi tunangojeanga 44 kilometers ya lami. Hivyo tu. Hii watu wakipiga hii kelele lingine, sisi hatutakangi kusikia. Sisi tunangojeanga kwa sababu najua tukipata hii 44 kilometers hata unga iende 400 we can afford. Kana natende? Teiba mwana maitu. Jambo la pili, Your Excellency, ukienda saidi mwisho napakana na Tana River, tumesumbuliwa sana na insecurity. Nataka nishukuru County Commissioner Boy kutoka akuja hapa, ile shida tulikuwa nayo hapa kama constituency ameitoa from 80% ameisukuma mpaka 20%. Mambo ya ngamia, I know you know it. Na tukaamua strategically tutaweka kila mahali kuko na shule na kumekuwa na attacks several, tuweke police post. Na tukaanza hii Mumba huko tumeweka police post 7. Mahali imebaki na ni mahali moja tu inaitwa Koi. Na Koi tulikubaliana na County Security Committee tuanze police post. Na mimi nikatafuta pesa nikajenga. Na nikaongea na county commander ako hapa, akaniambia ningojee amalize mambo ya exams. Na mambo ya exams ikiisha ata mobilize askari waende. Na hiyo police post, kwa sababu Your Excellency you are here, hiyo tumalize story yake leo. Kama county commander anaweza kuwa na upungufu kidogo ya askari, mpunguzie, mchukulie moja kiasi 3 4 hivi Nyeri wakuje ndio wapeleke, tumalize hii biashara. Kana rende na maido. Kwa hivyo Madam County Commander Mudozi amekubali, kama iko shida atakuongeza kidogo kwa sababu mimi ni kijana yake.
Jambo la pili, mahali ya Nzamba Kitonga mwenye aliandika katiba, ile soko yake kama hii, watu bado wanachota maji na mtungi. Ile maploti ziko pale, machoo ni pit latrines zimejaa, hawawezi furuta na ile exhauster kwa sababu hakuna maji. Na tumekubaliana na watu ya National Irrigation Authority na chairman yao wako hapa, tumeweka pesa 20 million pale juu ya mlima, maji teremuke Mutitu town, wamama waweke mtungi chini, hiyo machoo igeuzwe ikiwe ma soak pit, ma septic tank, tuanze kufuruta ndio watu waishi kama watu. Your Excellency, nataka hao watu kwa sababu wajua Maluki ni rafiki yangu na anaweza anza kucheza na mimi, lakini hawezi cheza na wewe. Akupatie ni lini hiyo maji itateremka ndoa watu wakunywa. Kana rende anamaitu. Kana rende. Ithi bazombe teo na kiwu Mutitu tsuo matapa matungi na kiu kiamba chethwa kutsatsa e mumbunge. Kendea na bethi na betoneka. Patoneka ngatendi. Kakai kana ndio huo. Jambo la pili, Your Excellency, hapa tumekuwa vizuri. Hii constituency yangu iko na sub counties tatu. Lakini hapa chini hii sub county mbili tulikuwa na moja na ikazaa ingine. Hii inaitwa Mutitu, ikazaa ingine inaitwa Mutitu North. Na tukachanganyika, kuna division hapa ni Mutitu division na headquarter yake iko katika the other sub county. Mtoto wako ana kitambulisho ya hapa na DO yake ni wa huko. So ile kitu tumeangalia tukaona kama viongozi, na ndio tumerusha kwa county commissioner, na wewe leo najua unaweza tusaidia. Hatuombi a new sub county, tunaomba degazettement ya naming, majina ibadilike. Ile Mutitu ya Nzamba Kitonga iitwe Mutitu sub county, na hii Mutitu ya Nimrod hapa iitwe Zombe sub county, na kila location ijue iko Zombe ama iko Mutitu. Mtoto ajue kitambulisho yake iko Zombe ama kitambulisho yake iko Mutitu. Kana ete anamaitu tegwe tatu kando. Jambo yangu ya mwisho, Your Excellency, Chair Lady, Chairperson, sorry, huyu anaweza niweka kofi. Atakangi hiyo jina ya Chair Lady, anataka Chairperson. Chairperson wa Tanathi Zia. Na amekuelezea pale. Tuko na mashule 4 ametuwekea maji. Na ni mama yangu, ni mkali sana. Anakuanga mkali. Sasa siwezi kasa yeye. Nataka akupatie ni lini utakuja kuangalia hiyo maji. Kwa sababu wewe unajua ukisema atafanya. Hii ni kazi yeye tu. Kwa sababu pesa iko na yeye ni wetu afanye. Lastly, Your Excellency, tuko na shida hapa ya kisiasa. Kana tende? Nandu ma bidha mindo. Kana tende? Tuko na shida ya kisiasa. Tuko na watu wengi walianguka. Anastasia kutoka huko Yatta alianguka na leo na bwana yake akamwacha na anahangaika. Hapa Kitui tuko na shida kuu ya vile wale watu wetu walianguka watasaidika. Na sisitaki mtu kwa napenda watu. Lakini we have to be accountable. Kazi yangu, Your Excellency, ni hold people, my work is to hold people accountable. My work is to hold people accountable. Hello? Kazi ya Nimrod ni kuhold watu accountable. Wale watu tumepea kazi, sisi tulitafuta serikali, William Ruto akapata kazi pamoja na Rigathi Gachagua, na wakaandika watu na tumepewa, na ndio sababu niliseti waziri akuja alete timu yake hapa. Akaweka waziri ameweka timu kubwa hapa ambaye imepewa kazi na William Ruto. Kana atende. Lakini hiyo timu wamesahau ya kwamba wako na ndugu zao na dada zao ambao hawana kazi. Halo? Hiyo timu hiyo mmepea kazi, Your Excellency. Mimi nataka uiite kwa ofisi yako ikiongozwa na Waziri Penina, mtu wa saa ingine anakuanga kuepa epa, ita yeye. Akae hapo. Terry atateremka tu hapo hapo juu yako, atateremka hapo chini. Tuwapate boardroom. Wale watu wenye tunahangaika, nilikutana na Wazamba nani Kingawi cha Kanangi akiuza nini mayu kwa soko. Na alikuwa candidate wa UDA. Your Excellency, haiwezi endelea. Nataka uite hii watu wako wenye umepea kazi na utuite sisi wenye walipoteza, tukae chini hao watu mpaka vile mmewachunga watuchunge.
Mena toba tianzu matobe tioyu. Abana kwekali kou pai mundu kuya andu angititoya ithionthe no twiye Penina kana tende ni kana kinya kana nikendete muno lakini no twithia we na mutu anata bwe bala we ni mukamba no kutwithia kana natende Engineer Mwazia no twithia we utwithia mbene utwithia tumie kitambi taku moko na ndolokasi. Na hiyo vita nimeanza leo, Your Excellency, na labda wewe uzime haitazimika. Kwa hivyo ukitaka iishe, na kwa sababu wewe ni mtu wa kuzima, kama ulizima ile ya Meru, hii ni kidogo. Hao watu wametusahau. Wacha kunishika. Oh, usiniguse. Oh, kuja kesho. Oh, sijui. Sasa tulikuwa tunaingia gari moja tukiomba kura, na wananiambia kaa waiting room. Ngoja ngoja, nimeitwa. Na mimi nikitaka kwenda kwa Rigathi Gachagua naenda aniambie Nimrod kaa waiting room. Sasa mtu ananiambia nikae waiting room na Gachagua aniambie nikae waiting room. Kwenda au na kwamba kwenda yu. Hawana kweli kana natende. Na kauzu nuona ni Mungu atakwako. Ni Mungu atakwako tukite kauzu. Tukite kauzu na tukita wendo. Nondo ni tiana titu. Na mwana ndakuna wana muthi. Tema kuna na mulambila. Penina tutandika mpaka utalucho tutubewe. Moko ukabando lokazi. Na inyake Your Excellency, niko na familia yangu hapa, wacha nimalizie hapo. Na mama yangu yuko hapa na anakuombeanga sana. Na my wife is here, my kids are here. Jamani, kujeni kwa haraka haraka. Na mkikuja, Your Excellency, ile amri ulitoa ya kwamba tuzae, tuongeze watoto. Mimi nilikuwa nimefunga mama kwa mimi nilikuwa nimefunga, lakini kutoka ile siku tulikuwa na Karemba pale kwa Orino, akapanga laini ya watoto yake hivi. Mimi nimeamua na mama tumekubaliana, na ako na uwezo na ako na nguvu. Kana tende? Your Excellency, this is my family. Sitaki kuongea kwa sababu ya masaa, lakini it's very important nijulikane na mimi ni mtu wa familia. This is my mom, we lost our father na ametushikilia. This is my wife. I have a firstborn son, is not here, and these are my daughters. I love them so much. Salimieni mkubwa, alafu tukae chini. Wapi Bazu? Bazu ile kijana akilela kwa wapi? Kuna kijana aliniambia asiposalimia Riggy G hata ishi vile anataka. Bazu wako wapi? Bazu. Kameenda kulala? Haya, akuje Bazu. Ako mtaa? Ah, Bazu kimbia. Eba. Ah, thank you. Ah, kuja kuja Bazu, kuja Bazu usalimie mdosi ndio tuite waziri, waziri aseme yake alafu akaribishe rais. Bazu, nenda salimia mdosi pale. Huu ni Songo wetu hapa. Anaitangwa Songore. Songore mwenyewe. Thank you so much. Thank you so much, Your Excellency. Nikubalie niite Waziri Penina aseme yake chache, alafu atukaribishie Deputy President aongee na alafu atufanyie hiyo maneno mengine. Thank you, my sister. Asante sana.